Tusitengane, kwa wema tushikamane, na nyoyo tusafiane, tuwe ni kitu kimoya. Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndio mwendo wa nabia, wala na tusitengane, kwa wema tushikamane, na nyoyo tusafiane, tuwe ni kitu kimoya. Qur'ani yatwambia ni wamoja waumini, ziko safi zaonia, chuki hawazithamini. Mbona twakosea njia, kuteta kwingi kwa nini? Tunamuudhi jalia, Mola wetu rahamani, Mola wetu rahamani.
Ibrahimu anamwambia Mungu, nionyeshe visi unafufua watu, nionyeshe visi unavyohuisha maiti. Sikia hichi kisa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia, hauamini? Soma katika Sura Al-Baqara, hauamini? Sio kusema kwamba Mwenyezi Mungu hajui kama Ibrahim baba wa imani haamini au anaamini. Anajua kwamba ni baba wa imani. Sawa. Sasa anamuuliza tu, je, hauamini kama mimi ninaweza nikamfufua mtu amekufa nikamfufua, alafu nikampa malipo ambayo aliyofanya duniani, ikiwa kwamba alifanya heri nikampa heri, au ikiwa kwamba alifanya makosa nikamuingiza katika nari jahannam. Ibrahimu akamwambia Mwenyezi Mungu, la hasha, hapana, walakin liyatmainna qulubi, lakini nataka ili imani yangu itue, nataka ili imani yangu itue. Mwenyezi Mungu akamwambia, basi chukua ndege wale, hao ndege wale uwazoeshe kwako. Wakishazoea vizuri, wachukue kila ndege, ndege wale Waislamu, kila ndege umtie katika mlima wake, sehemu yake, mlima huko, mwingine huko, mwingine huko. Alafu sasa wewe Ibrahimu rudi nyumbani, alafu uwaite, watakujia tena mara moja. Ibrahimu alikuwa na hamu ya kujua hivyo, akafanya hivyo. Ibrahimu alipofika nyumbani akawaita. Alipowaita tu wakamjia tena pale. Ibrahimu akawa ametuliza imani yake, akawa imani yake imetua. Sasa Sheikh Songoro sasa na sisi tunamkaribisha aje ili na sisi imani zetu zitue. Sheikh Songoro, fanya tafadhali.
Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu azipeleke salamu zetu za upendo kwa kiumbe tahara Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika azipeleke salamu za upendo kwa marafiki zake Mtume Muhammad na wakeze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwa waumini watakaomfuata mtume huu kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Wapenzi zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote Nishirikiane na ndugu yangu kipenzi changu Al-Fadhili Sheikh Yusuf Abd katika kutoa shukrani kwa viongozi wa halaka. Viongozi wa halaka ni viongozi ambao wameonyesha kwamba wanaweza, nasi lazima tuwe nyuma yao, tuseme sote tunaweza. Kisha ninapenda niwaambie wazi bila kumungunya maneno au kupapasa macho ya kwamba katika mambo ya dini ni lazima wakati mwingine tukubali ya kwamba tunakosea. Hivyo iwapo mtanigundua kwamba kuna makosa, basi ninakuombeni msamaha, kwani mimi ni binadamu, ninakosea, na mbora wa wale wanaokosea ni yule anayetaka radhi. Kisha niwashukuru wenyeji ambao wamenipokea, wazazi wangu wamenipa faraja kubwa sana, mpaka wakati mwingine ninalala ninaota ndoto ya kwamba pengine nipo Dar es Salaam na Bujumbura. Nikishtuka nashtuliwa na juisi na matunda na chai. Hivi vitu kwa Afrika kuvipata ni haba sana. Ninarudi nakumbuka pengine mie nipo Marekani. Ninakumbusha jambo moja, Waislamu. Sisi leo hapa tunakaa tunacheka, tunafurahia kongamano, lakini hakuna yeyote kati yetu anaweza akajua umuhimu wa kongamano mpaka siku ya Kiyama. Wallahi, wako watu tunakwenda kupambana nao, walitembea kwa miguu kutoka Maka wakamfuata Muhammad Medina. Hawa tunakwenda kupambana nao kwa sababu milango ni ile ile, maeneo ya kufufuliwa ni yale yale, tusijidanganye. Tunakwenda kupambana nao hawa. Sisi tunafufuliwa, wao tayari wana shahada yao kibindoni, wameishikilia shahada, wameishikilia hivi, wanakuja tu kumwambia Mwenyezi Mungu jambo dogo tu, ya Allah, usituadhibu, tulimfuata Muhammad sie. Wakati huyo na sisi tunadua pakwenda hatuna. Sasa anatokea mtu kama Sheikh Salum Daudi, anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi niliandaa kongamano, sasa na sisi tunakwenda nyuma yake, huyu sasa, huyu alikuwepo, huyu alikuwepo, au wewe hapana. Maana siku ya Kiyama hakuna kudanganya. Sasa waja wa Mwenyezi Mungu, wapenzi zangu, haya mambo tutayakumbuka siku ya Kiyama, na tutatamani lao kongamano lingelikuwa linajirudi kila mwezi mara moja. Tutatamani na hatutoipata tena kongamano, tutaitoa wapi? Nani nasema hivi, pengine tusikutane tena baada ya siku hii ya leo. Nafsi zetu ziko mikononi mwa Allah, pengine tusikutane, lakini kila mmoja pale alipo aseme hivi, mimi ninajikosoa, maana tunajuana. Yule anajijua kwamba ni bahili sana, yeye hapendi kutoa msaada, hapendi kutoa mchango wake kwenye kongamano. Anasema ni pamoja na ubahili, lakini sasa kongamano linalopelekwa Canada, eneo la barafu na baridi kali sana, mie nitakuwa wa kwanza kutoa vyangu kwa ajili ya Allah na ufanisi wa kongamano. Kwa mantiki hiyo tutakuwa tumembembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tayari tuna hazina na akiba ya kujipatia pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi zangu, mada niliyokabidhiwa ni umuhimu wa elimu kwa watoto zetu wanaoishi nchi za magharibi. Nikasema mada hii niipange katika vipengele vinne, lakini yupo kijana mmoja toka Mombasa ameingilia baadhi ya vipengele vyangu kwa heri na amekwisha kuweka wazi. Hivyo basi nikubalieni mada hii niipeleke kwa mfumo wa nasaha, hasa Mwenyezi Mungu akatujalia heri. Ni wakati upi mtoto wa Kiislamu anaandaliwa kuwa mtoto mwema, mtoto mwenye ilmu ya Qurani, na ilmu imetoka ndani ya Qurani, wakaivamia watu wa magharibi wakaihodhi. Leo wamekuwa nayo, wao wamekuwa ni mapilot, wamekuwa ni mainjinia, wamekuwa ni madoctors, baada ya kuhodhi elimu toka katika kitabu chetu Qurani. Ni wakati upi mtoto anaandaliwa kuwa msomi mzuri wa Qur'an na kuwa msomi mzuri wa elimu iliyoporwa na kuibwa ndani ya Qur'an? Leo wa Marekani wameidhibiti. Wapenzi zangu, Shekhe aliyenitangulia Al-Fadl Shekhe Yusuf alisema mumwazime mioyo yenu. Mimi nasema niazimeni masikio yenu, sababu mimi siwezi nikafika kwenye mioyo yenu sijapitisha fikra zangu kwenye masikio yenu. Niazimeni masikio. Inna samaa wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Masikio kwanza. Hivi mnaelewa wapenzi zangu kwamba mtoto ili aje kuwa mtoto mwema na aitawale dunia anaandaliwa baada ya wiki 19 amekwisha jikita tumboni. Wiki 19 sawa na miezi 3 na siku 13. Na wengine wamepanua wakasema ubora ni sawa na miezi 3 na siku 33, na hapo ndipo na mimi ninatilia mkazo ya wiki 19. Hapo ndipo mtoto anaandaliwa akiwa bado yupo tumboni mwa mama yake. Mtoto anaandaliwa akiwa tumboni mwa mama yake. Lau tungewaandaa watoto zetu wanapokuwa matumboni mwa mama zao, tusingezaa watoto ambao wanakuja na fikra ya kutokuelewa na kufahamu. Tungeliwaandaa watoto zetu. Wiki 19, wiki 19. Nisahihishe, ni sawa na siku 333. Wiki 19 ni sawa na siku 333. Ndizo siku ambazo mtoto anaanza kuandaliwa akiwa tumboni mwa mama yake. Anasikia, anacheka, anaota ndoto, anafurahi, anakasirika, anatabasamu, ananyonya dole lake. Siku 333 ni pale mimba ya mama mjamzito inaanza kumpelekea mwanamama kupenda kula mapera, kula embe waliopooza, kujaribu kuomba matunda ya ajabu ajabu. Yuko mama mmoja alinipigia simu akanambia, Shehe, naomba kuuliza, mimi nina mimba ndogo sana, mimba yangu ikipita sehemu watu wanakunywa pombe, ninatamani kunywa pombe angalau kidogo, unaniruhusu ninywe kidogo? Mimba inamtuma mwanamama kunywa pombe. Na wallahi yuko mwingine aliniambia yeye akisikia tu basi upenda watu wanapotoka chooni toilet, basi anaingia kile kiharufu kwake anasikia ni marhaba sana. Hii ni mimba, hii ni mimba. Vijana ambao mko mnatunga fikra ya kutoa takbir, ninasema hivi, hii ndiyo hali mama zetu wanayoipata.
Wakiwa wajawazito, na malipo tunayowalipa mama zetu ni nakama. Ni mama huyu mimba inamtuma ale mandimu mitaa ya pale Mombasa, Darajani wapi kule Dar es Salaam wapi Bujumbura, Unajua watu wamepanda panda miti ya ndimu mauani kwetu. Mama anatoka kwa sababu ya mimba, anakwenda anaomba ndimu, akitoka wanamuikalia, wanamsema. Sababu ya kusema mama yako ni wewe uliopo tumboni, baada ya kuzaliwa utakuwaje? Nimesema mada hii ninaipeleka kama mauidha au mseto au nasaha. Kwa hiyo nitagusa kona mbalimbali, lakini malengo yangu ni malezi kwa watoto. Sasa ninasimama kwanza hapa kidogo. Wewe mtoto wa Kiislamu ambaye umeshiriki kongamano, unaonifuata kwenye mitandao mbalimbali, utakayenifuata baadaye, umemwandalia mama yako kitu gani cha kumpa baada ya haya yote? Umemwandalia mama yako kitu gani? Jaa rajulun ila almutatayyibati alafrahi bidhikrihi sallallahu alayhi wasallam faqala, alikuja mtu mmoja kwa kiumbe ambacho kikitajwa tu sote tunapagawa kwa furaha. Si wakati wa maulidi, hata kwenye kongamano akitajwa sallallahu alayhi wasallam ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nina kijizawadi, lakini man ahaqu nnasu alayya bihusni sahabati au bihusni suhbati. Yu'tabaru anna sa'ila kana Muawiya ibn Haida radiyallahu anhu warda. Muulizaji inasemekana ni Muawiya ibn Haida, aweza kuwa alikuwa anatoka Yamani au alikuwa anatoka Khurasan, lakini hili ndilo jina ambalo tumelipata. Anamwambia Rasulullah, annasu alayya mutanawiuna, watu ambao wanaonizunguka wametofautiana. Fihim zaujati, miongoni mwao kuna mke wangu. Fihim akhwati, kuna ndugu zangu wa kike. Fihim jiran, kuna majirani. Fihim zumalau fil amali, nina jamaa zangu ninafanya nao kazi, shurakaa fi tijara, washirika wangu katika biashara. Jamaatun alayya fil masjid, wengine ninasali nao msikitini. Man ahaqu nasi bihusni suhbati, suhbati ni nani kati ya wao nianze kumpa kipaumbele? Ninapokuwa na jambo nimwambie yeye, ninapokuwa na zawadi nimpe yeye, ninapokuwa nimezidika nimwambie yeye, ninapokuwa na furaha nimwambie yeye. Hata siti maihani nimweke kwanza pembeni, nimfuate nani ya Rasulullah? Mtume hakumung'unya maneno, alisema umu kama mama yako, kwa sababu alielewa madhila anayoyapata mama. Kwa hiyo maandalizi ya mtoto ni wiki 19 sawa na siku 333. Wakati huo wewe baba unatakiwa uzungumze na mwanao aliyemo tumboni mwa mkeo, uzungumze naye kwa Kiingereza, mtoto anasikia, Kiswahili anasikia, hata kina Moji wanaozungumza Wabwari na Kibwari, kitaifa kidogo hiki, ukisema anasikia. Maal asaf, watani wangu wa Bwari Kibwari hawakijui, mimi si Mbwari nakijua. Hatari sana. Unashika tumbo la mkeo, unalishikashika, unamwambia mwanangu salamu alaikum wa rahmatullah, halafu unaweka sikio. Kile kitoto mle tumboni kinaanza kufurahi. Kina mama huwa wanakwenda kushtakia mama zao na madaktari na manesi, anasema eti mtoto ana siku 3 hachezi tumboni, hanipigi mangumi. Mtoto atakupiga mangumi wakati ndani ya nyumba yako ni miziki tu. Ndani ya nyumba ni mziki. Mtoto anatulia, anakasirika. Mtoto tumboni anakasirika kama tunavyokasirika sie. Mtoto anaandaliwa, mtoto anaandaliwa. Unapoweka mkono katika tumbo la mkeo na unamwambia mwanangu salamu alaikum wa rahmatullah, Mwenyezi Mungu kuna mrija, kuna waya, kuna singa ameipitisha toka kwenye mdomo wako wa kale kwenda Kwenye mdomo wa mtoto wa sasa, toka kwenye mdomo wa mama wa kale kwenda kwa mdomo wa mtoto wa sasa, na sote midomo hiyo tunayo, lakini Allah ameifunga kwa sababu ilikuwa inaingiza riziki tumboni. Allah hawezi kuiruhusu ifanye tabu katika ulimwengu huu wenye walimwengu waliokwisha oza kifikra. Takbir! Walimwengu waliokwisha oza kifikra. Sitaki ni mukhalifu shekhe wangu Al-Fadli Shekhe Yusuf Handsome Man. Niko naye kwamba dunia haikosei, lakini sisi walimwengu ndio tunaokosea. Unapofanya hivyo kwa mtoto, na mtoto tumboni anaipokea salamu yako kwa furaha. Kama alikuwa hajala, mtoto anaanza kuhangaika tumboni mwa mkeo, mtoto anaanza kula. Wallahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, wako watoto wanazaliwa, unamkuta mtoto anazaliwa amenuna, mpaka madaktari wanampiga makofi sababu ya yule mtoto kununa. Anamuonyesha yule daktari, wewe wa Muislamu usi Muislamu, waambie hawa wazazi wangu wananileta katika ulimwengu gani? Yale niliyokuwa ninayasikia wakati nilikuwa tumboni mwa mama yangu ndio wananileta kuja kuyaona ni mambo gani? Tazameni watoto zetu, utaona mtoto unaweka mziki anaanza kucheza, hakuna kulala hata kama hujala, na unampigia makofi, unampigia mtoto makofi, unamharibu mtoto. Mtoto yale aliyasikia akiwa tumboni mwako, anakuja duniani anataka ayasikie maneno ya Allah, ayasikie maneno ya Allah, anayakosa kwa sababu ya wewe kumwekea mziki. Yule mtoto utakapomzaa atakuwa mwanamziki na atakwenda Kenya kuchukua pesa za ndugu zetu alizozichukua. Wanafunzi wa Sheikh Yusuf wanakwenda kule kuona mziki, sijui la Allah wala quwwata ya Allah, Maana Wakenya ni wanafunzi zake wote, hawa ni warathatul anbiyai. Amekuja mwanamuziki, nasikia kapiga nyimbo nne, mmemsikia shekhe wangu hapa, wamekumba kumba pesa za ndugu zetu wa Kenya wamepeleka nini. Wote wanaokwenda kule nyimbo hizi wamezisikia wakiwa matumboni kwa mama zao. Unamkuta baba unatembea usiku kama huna akili vizuri, unakwenda unakaa kwenye TV unamtazama Messi, unamtazama Messi, kisha chukua pesa huyo, kisha chukua pesa. Messi anacheza yuko sijui Nigeria, sijui anachezea wapi, na Hispania. Jamani, hebu tumkabiri Mwenyezi Mungu kidogo kwanza kabla sijaendelea. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kina mama, nataka nisikie sauti kwa ajili ya takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watu wa Arizona, mbona sauti sisikii jamani? Wapenzi zangu, mwanamume unaporudi nyumbani umechelewa na mkeo ana ujauzito, unamwambukiza mwanao ugonjwa wa mguu mrefu, unamwambukiza mguu mrefu. Unaporudi nyumbani umechelewa, baada ya sala ya Isha unapiga saa 7, saa 8, unachelewa kurudi nyumbani, unamwambukiza yule mtoto ugonjwa, kwa sababu pengine mimba inamtuma mkeo awe na mahaba na wewe. Zipo mimba za aina hiyo. Mimi nimekwisha itwa kwenye kadhia nyingi sana, nyingi tu sana. Mwanamke ananiambia mume wangu ananuka jasho. Sheikh, hivi unaweza kumvumilia kweli? Ananuka kama mdasigana. Mimi husema jamani, mwite mmeo. Anamuita mume wake, nasikia ananukia vizuri. Naambia mama, unasemaje? Hapana shehe, na aondoke. Hapana shehe, aondoke. Zipo mimba za aina hiyo, nadhani tunakubaliana. Na ipo mimba mwanamke kila wakati anataka amuone mume wake, kila wakati amuone mume wake. Sasa mwanamke anajua time ya swala.
Anajipodoa. Kila siku nawaambieni aina ya wanja, nimezidisha ziko 6 lakini nitazungumza 3. Aina za wanja. Kuna wanja kina mama anapaka mahali asafi shadidi baada ya kung'oa nyuzi zote, masikitiko. Lakini anaupaka wanja anauleta, halafu akifika hapa anaupandisha kidogo. Hii inasema you are welcome my husband. Ndiye anasema hivyo. Sasa Biti Kabwari amekwisha jipamba, ukitaka mwite Biti Kisesa, amejipamba na wanja wake, alafu amepitisha wanja mwingine mwembamba, wanja mwembamba hapa hapa. Hata Sheikh Yusuf naona anapaka sana uwanja, atanieleza siri. Na kama hapaki, mashaallah, fi ayi surati mashaa. Naam. Anapaka wanja hapa. Uwanja una maana. Vijana sikilizeni niwaambie. Hata wale mabachala waliobobea sasa wameoa, wasomeni wake zenu. Ukimkuta anapaka wanja hapa pale, nikikwambia karibu, tena karibu hasa, unaitwa you are welcome my husband. Nao pia una jina hilo tena. Lakini uwanja mkubwa zaidi umeongezwa siku hizi, anaupaka hapa, una jina dogo sana tu, ni maiparachichi, anaziliba. Sasa huyu ndio mbaya sana, maana mama mwenye mimba akishajipaka ule wanja na analala sasa, baada ya kumngoja mume saa 5, na mume anakaa anatizama mpira, hajali kwamba mke wangu ni mjamzito, ninatakiwa kurudi nyumbani haraka. Yule mama mwisho anakata tamaa, anaanza kulia. Yale machozi yanachukua uwanja ulikuwa hapa chini, yanaushusha mpaka mashavuni hapa, na anachukua huku yanaushusha tena, jasho inatoka, inachukua poda, inakuja kushusha hapa, halafu na hapo hapo anaweka mkono, anajikunja, anamzaa mtoto. Kila wakati unamkuta mtoto anakaa hivi kila wakati, mama akiwa mwenye msongo wa mawazo muda wote anafikiria mume wangu kwa nini, mume wangu kwa nini. Atamzaa mtoto mwenye msongo wa mawazo, atamzaa mtoto mwenye mawazo. Ndio wale watoto mnawakuta muda wote wanakaa wananuna, halafu mnanijia mimi Songoro, mnasema mtoto amerogwa, mtoto hasemi. Nitakwambieni ndio, tuma dola, tuma dola. Afrika hatuna lugha tunayoijua ni dola tu. Sadaqa al-Aziz pale aliposema ya kwamba hakuna anayekataa pesa. Pesa ni upanga wenye kukata kona zote na ncha zote. Kupambana na mtu mwenye pesa mmoja tena mdogo, bora upambane na walevi 100. Wapenzi zangu katika imani, mtoto anaandaliwa wiki 19 sawa na miezi 3 na siku 33 akiwa tumboni mwa mama yake. Na jinsi wewe baba utakavyomlea mtoto ndivyo mtoto atakavyozaliwa. Jinsi wewe mama utakavyomlea mtoto ndivyo mtoto atakavyozaliwa. Wewe mama, kama unavuta sigara, unakaa sana pembezoni mwa watu wanavuta sigara, yule mtoto akija kukua ataipenda sigara. Wewe mama ukiwa unahonja hoja pia, yule mtoto akija kukua naye atakuja kuhoja pia. Illa masha Allah, illa masha Allah. Kwa hiyo tumboni ni sehemu sahihi sana ya kuwapa malezi bora watoto zetu. Weka Qur'an kabla ya kulala, weka Qur'an Kabla ya kulala. Asije muulizaji akaniandikia ulizo sasa hivi kuniuliza kwamba je, nitakapokuwa mimi niache Qur'ani na redio iko wazi mpaka nini na nini. Mimi nimesema acha Qur'ani itawale nyumba yako. Yule mtoto mle tumboni atafurahi. Yule mtoto mle tumboni atafurahi. Tena mtoto tumboni, umri wa mimba unapokwenda kwenye miezi sita, yule mtoto akisikia Qur'ani huwa anageuka, anauchukua mguu wa kuume anauweka juu ya mguu wa kushoto, na mkono wake wa kuume anaweka juu ya mkono wa kushoto, halafu anakaa anatabasamu, anakaa anacheka, anakaa anafurahi. Sasa ule mguu sasa ambao uko chini anamtwanga mama yake, anamsukuma sukuma mama yake, anamwambia mama, zid, ongeza Qur'ani, ongeza Qur'ani mama. Tujaribu kuandaa mimba zetu ili tupate watoto waliokuwa wazuri, tuwaandae wakiwa tumboni. Mwenyezi Mungu akitujalia, tutarekodi mada hii na kuonyesha ni namna gani mtoto anavyokaa tumboni, namna gani mtoto anavyofurahi, na namna gani mtoto anavyokuwa maiti tumboni hali ya kuwa yuko hai kwa sababu ya kusikia mziki. Mtoto anaathirika sana na watu wanaomzunguka. Mtoto anaijua sauti ya baba pale anapokuwa tumboni. Kwa hiyo si ajabu wewe mama ukimzaa mtoto, baba yake akija mtoto anaisikia sauti yake. Sasa wewe baba ambaye ulikuwa unaasi mke wako, unamkimbia mke wako, unakuja kuzaa mtoto, tazameni waja Mwenyezi Mungu, wakati mtoto anaanza kukua mwaka mmoja, unakuja kumchukua mtoto mbebe, katoto kana kukataa wewe baba, kwa sababu hukukaa kwa ushirikiano kalipokuwa tumboni mwa mama yake, hakakujui. Tuwaandae watoto. Mimba inapofika miezi mitatu, nyumba zetu tuanze kuziandaa kwa Qur'an. Nyumba zetu tuziandae kwa hadithi za Mtume. Unapotaka kumpa mtoto ziwa, anza kwa bismillah, na usije ukasahau ukashika chuchu bila kuosha mikono, kwa sababu vijidudu ambao wako mikononi ni wengi, lakini huwaoni. Usimdhuru mtoto, hapana. Mpe mtoto ziwa kwa bismillah. Mtoto akishanyonya mshike kichwani, msomee matayasara min alquran, msomee Qur'ani kidogo. Hapa ni baada ya mtoto sasa kuisha kuzaliwa. Unaendelea kumpa malezi mtoto hata akiwa bado ni mdogo. Mtoto anatambaa, atambae kwa Qur'ani. Mtoto asimame, asimame kwa Qur'ani. Mtoto anapolala, alale kwa Qur'ani. Mtoto akiamka, aamke kwa Qur'ani. Jamani, mtoto ataisoma mtoto lafzi ya Kimarekani. Qur'ani, Qur'ani ni kitu muhimu. Tunakuja sasa katika jambo jingine ambalo ni muhimu. Ni wakati gani mtoto anakuja kuwa asi, anakuja kuwa muhuni, anakuja kuwa mkorofi, anampiga baba, anampiga mama? Billahi, billahi, sote tumezaliwa, sote tumezaliwa, lakini bado ni milki ya wazazi wetu. Tusifanye makosa. Riziki tunayoipata ni kwa ajili ya Allah, kisha wazazi. Wakati wote ukimwona mama, nenda miguuni mwake, mshike miguu. Wakati wote ukimwona baba, mshike miguu baba. Usikubali mama ashike sahani, usikubali baba ashike sahani, ila wanapotaka. Lakini ukiwaona wamechoka, si vibaya hata wewe kuwadekeza wazazi wako, kuwapenda wazazi wako, kwa sababu utapata riziki kutokana na wao. Qur'ani tunapoishikilia kwa madevu yetu katika majumba yetu, tunazaa watoto waliokuwa safi. Shehe mmoja anaitwa Abbas Al-Batawi. Abbas Al-Batawi Nilimtembelea nyumbani kwake Jeddah. Baada ya kupata habari, nikaambiwa ukitaka habari zaidi kamuone huyu Abbas Al-Batawi. Nikamkuta amekwisha pata shalal, ni mlemavu. Alinipa kisa cha watoto wawili, na baba mwenyewe kabla hajafa alisema huyu mtoto atanizika, lakini huyu mtoto huyu kwa ukweli amekuwa ananikorofisha. Anasema siku moja nilipigiwa simu nikaambiwa nende Maka nikaoshe maiti. Ameosha maiti kwa muda wa miaka 30. Abbas Al-Batawi, watu ukitaka kumtafuta mnaweza mkaandika tu Abbas Al-Batawi atakuja, na sasa hivi wameweka habari zake nyingi sana kwenye YouTube. Anasema, sikilizeni kisa hiki. Anasema Abbas Al-Batawi ya kwamba niliitwa mimi nije kuosha maiti. Nikaingia chumba cha kuosha maiti, nikakuta kuna vijana wawili, mtoto wa yule mzee na rafiki yake. Kaona hapana ubaya, nishirikiane nao. Nikashirikiana nao, tukamvalisha sanda. Akaja akasema hii ndio maiti ya baba. Akafungua eneo la uso akaiweka vizuri sana. Sheikh Abbas Al-Batawi anakwambia, nikajua kwamba labda anataka kumbusu baba. Akafanya ha pu, akamtemea mate baba yake usoni, akamtemea mate baba yake. Sheikh Abbas anasema yule kijana akaondoka, nikamfutafuta zile kamasi, nikawekaweka marashi kidogo, nikamfuta. Nikimaliza nikamuona yule baba maiti inaanza kulia, maiti inalia. Anasema, nikasema labda hii ni ile perfume nimemfutia. Anasema nikamfuta, bado machozi yanatoka. Na hili mashehe zangu, nitakuombeni mlichukulie tahadhari kidogo. Kila mmoja asilizungumzi kwa vile atakavyoona. Suala la maiti kununa, kukunja viungo vyake, maeneo nyeti kutaka, baadhi nimeyaona kwa macho yangu, baadhi nimeyaona kwa macho yangu. Tupo tunaitazama maiti, mtoto wa yule mfiwa anaingia, ile maiti na kunja uso, akiondoka ina furaha. Nimeyaona Dar es Salaam, nimeyaona Kigali, nimeyaona Bujumbura. Mara ya mwisho nimeyaona Bujumbura, maeneo ya Kanyosha, ile maiti inalia. Sheikh Abbas anasema nikalia. Nikamuuliza mtoto wake niliyekuwa naye, huyu nani alikuwepo hapa? Akasema ni kaka yetu mkubwa, alikuwa anamkorofisha baba toka akiwa mdogo, hakupenda kuisoma Qur'an aslan. Mtu anapokuwa anasoma Qur'ani, katika Qur'ani anakutana na mambo mengi sana yanayoweza kumweka speed governor katika kuwaasi wazazi. Wapenzi zangu, shekhe wangu aliyenitangulia ameyazungumza mengi, na kama nilivyoanza kusema kwamba kuna baadhi ya vipengele amekwenda na vichukua hata katika mada yangu bila idhini yangu, lakini kwa kuwa ni Sheikh Kabir Al-Muwaqqar na kipenzi changu, nasema amefanya vizuri, amenisaidia. Lakini Watu wametuhodhi elimu yetu, wamekuwa nayo, tufanye nini? Jibu ni jepesi, tusijidanganye ya kwamba ile ni elimu ya kizungu na hii ni elimu ya Qur'an. Tusijidanganye, ile ni elimu ya Qur'ani na hii ni elimu ya Qur'ani, lakini wenzetu wametutime wakaichukua elimu hii na sasa wako nayo, wanaitumia na wametuacha hatuko, hatuna kitu. Lipi la kufanya? Ni sisi kujipanga upya na kuisoma elimu ambayo tumekwisha ipoteza. Wapenzi zangu, ninataka kwenda mwisho, hata kama sio mwisho sana, lakini nilipata bahati moja ya kukamatwa na kuwekwa mahabusu moja katika magereza ya Afrika Mashariki. Niliwekwa ndani miezi 3. Walioniweka ndani walijua wamenikomesha, lakini nikaelimika kukutana na mtu mmoja kutoka Mozambiki, anaitwa Freira Ruwabuza, ni profesa. Alikuwa amekamatwa kwenye masala ya uhamiaji, ni profesa alafu mchungaji. Alinifuata akaniambia, nakuona unadarasisha, ni Qur'ani nimesoma na nipo tayari kuwa Muislamu, lakini kuna aya moja tu kama ingeondolewa ingekuwa raha sana na heshima ya Qur'ani ingekuwepo. Hii aya inavunja heshima ya Qur'ani. Ana ndevu masha Allah, zimekaa vizuri kama za Sheikh Omar Ngaringari. Alikuwa analetewa makuku, maana unapenda ukawa unazungumza naye kwa sababu wakati wa lunch kuku zitakuja. Mle ndani mahabusu anavaa koti. Yuko Alfadhili mmoja anasema ati Sheikh Songoro anavaa, la hawla wala quwata, yule Sheikh anavaa kweli. Yule Sheikh wangu anavaa. Ananiambia aya hiyo inasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, hakika Mwenyezi Mungu hajali wala haoni aibu kutoa mfano katika Qur'ani wa mbu au wa kilicho juu ya mbu. Anasema aya hii ondoweni, Mungu wenu analeta mfano wa mbu. Qur'ani mmekosa ya kuandika. Wapenzi zangu, mpaka ninaondoka gerezani sijawa kwenye mood ya kumjibu huyu bwana. Ile imepita miezi 5, amefunguliwa, amenitafuta, kaja nyumbani na gari ya kifahari, kashuka, ananukia, utasema ni mtu anafanya kazi kwenye duka la kuuza manukato. Ananiambia, shekhe, nimekuja kukuaga na kwenda Msumbiji, lakini nakuomba njoo Msumbiji, wakimbia watu wamekufunga, uje nitakupa kazi ya upadri, nitakupeleka Ujerumani kusoma, ukitoka hapo nitakupeleka Uingereza, ukimaliza nitakupeleka Ufaransa. Uwezo ninao, ila achana na hii aya, ni vitu vya kipuuzi. Hapo ndipo alifanya nijiulize kwa nini Mwenyezi Mungu aliiweka hii aya ndani ya Qur'an. Wapenzi zangu, itatutosha aya hii ambayo Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye hajali wala haoni aibu kuutoa mfano sawa na mfano wa mbu, baudhatan, mbu Jike, baudhatan, mbu jike, mbu jike, mbu jike ndiye anayebeba magonjwa. Mbu jike ndiye aliyepelekea rais wa kwanza wa Marekani George Washington kukimbia kutoka katika mji aliyoupenda sana, kama sikutamka vibaya ni Philadelphia, akakimbilia Washington DC kabla haijaitwa Washington DC. Baada ya huyu mbu jike aliyetajwa ndani ya Qur'ani kuwauma wa Marekani 100,000 mpaka 150,000 na kuwaua kwa magonjwa ya malaria, huyu rais aliamua kukimbia na kwenda Washington DC kutafuta hifadhi. Aliamini kwamba pale kuna mto, ule mto una madini, mbu hawezi akafika pale, na pengine ilikuwa sahihi. Huyu rais mwishoni mwa utawala wake miaka ya 1790 na hapo mbele, walivamiwa na Wahispania wakiwa wameweka mizizi katika kisiwa cha Cuba. Akaamrisha manuari ziwashambulie. Vita ya siku kadhaa ilimuua Marekani mmoja, ilimuua Marekani mmoja, wakiwa wanafurahia ushindi kwa muda wa wiki moja, wa Marekani 500, askari wa Marekani 500 walikufa kwa kudungwa na huyu mbu wa kike. Huyu mbu ameweza kumuua rais wa 12 wa Marekani. Huyu mbu analeta matatizo Afrika na duniani, anachukua watu milioni 200 mpaka milioni 250 kila mwaka. Amejikita mizizi yake katika nchi 91. Huyu mbu anapenda kula chakula ambacho kimepimwa na kimeletwa duniani kwa ajili yake. Allah amempa macho 100 ya kutazama wapi atakwenda kuweka kambi yake. Huyu mbu Allah amempa meno 48, amempa mkonge mmoja una visu 4, halafu kwenye mabawa yake kuna mioyo mitatu, lakini moyo mmoja wa katikati ndio umebeba rada ya kuweza kunusa wapi aende akachukue damu. Na mbu hachagui damu ya mtu amezeka kama mimi. Ninapolala mimi na mwanangu, umri wake ni miaka 5 6, mbu ananiacha mimi, anakwenda kwa mtoto mdogo anachukua damu yake. Unapokuwa umelala wewe ni una rangi nyeusi au umepaka vitu vyeusi, mbu anakuacha wewe, anakwenda kwa mtu ambaye mwenye rangi nyeupe, kama Sheikh Yusuf vile, anamfyonza sawa sawa, anachukua damu yake. Akishachukua damu haitumii, kwanza anaiweka kwenye vipimo, anaipima, anaichuja, anatazama hii damu ni grupu ipi, halafu hapo ndipo anaanza kuitumia. Huyu mbu ametajwa ndani ya Qur'ani ni mbu wa kike, ambapo ni motisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anautoa kwetu sisi Waislamu kwamba tusibweteki na kuisoma Qur'ani kwa kupurua, bali tunapofika kwenye mifano kama hii tuwapeleke watoto zetu waende wakasome udaktari, tuwapeleke watoto zetu wakaende wakasomee elimu ya madawa. Tutakapofanya hivyo, tutakuwa tumechukua elimu Pale walipoipeleka tukairejesha elimu nyumbani. Wapenzi zangu katika imani, ninataka kumaliza kwa sababu tuna programu nyingine mimi na shekhe wangu. Shekhe anazo kasida nzuri sana, ninapenda nisikie kasida zake, lakini waja wa Mwenyezi Mungu, katika malezi tusikubali kushindwa akili na wanyama mahayawani. Nilikwenda Gombe pale Kigoma kwenda kumwona mnyama anayechukua nafasi ya pili duniani, kiumbe anayechukua nafasi ya pili duniani, kiumbe, kwa sababu mimi ni kiumbe na nyinyi ni viumbe, na hata huyu mnyama anayetaka kumtaja ni kiumbe, kiumbe anayechukua nafasi ya pili duniani katika kujua kumbembeleza mke na kumbembeleza mume. Nilikwenda nikamwona huyu kiumbe ni sokwe au chimpanzee au gorilla. Kwa wale ndugu zangu wametoka Canada, nadhani Sheikh Sengiyumva gorilla unamfahamu eh? Nilitulia ili nipate elimu juu ya huyu mnyama. Ni mnyama au kiumbe kinachojua mapenzi sana duniani kutushinda sisi binadamu. Kinajua kubembeleza, kinajua kumwenzi mke, kinajua kumwenzi mume. Licha ya darasa nililolisoma kwa shekhe wangu mwaka 91 tulipokuwa katika maeneo ya Bugarama tukiutazama msitu wa Kibira juu ya sokwe kwamba wana wivu, lakini nilikutana na maajabu mengine juu ya malezi. Sokwe anaoa, sokwe anachumbia, na sokwe akishamchukua mke anakwenda maeneo ya kuishi naye. Lakini ajabu nililoliona kwa sokwe ni pale sokwe anapobeba mimba. Sokwe jike akishika mimba, sokwe dume anakuwa yupo karibu yake, halafu anakata fimbo, anatembea na fimbo, anatoa habari kwa wale wanaomzunguka ya kwamba msisogei karibu ya mke wangu. Na hakubali mke wake kupanda kwenye mti na kumanua matunda. Yeye mwenyewe anakwenda mitini na kumletea mke wake matunda. La ajabu, huwa anafungua tunda halafu analiweka, anachukua matunda anaweka kwenye ulimi, anamfata mke wake, anamlisha kama mtoto mdogo. Na pale mke anapokuwa anajifungua, sokwe dume hupenda kukaa, anapiga kelele, anatoa mashairi ya kumpa nguvu mke wake aweze kumsukuma mtoto. Mnyama hasemi uongo. Tukitaka kujifunza tujifunze kwa wanyama, hawasemi uongo wa Mwenyezi Mungu. Anamsukuma mtoto jike na dume amekaa anagonga mikono kifuani mwake, halafu anapuliza sauti inayoeleweka ya kwamba anambembeleza mke wake. Mke anapozaa mtoto dume anamlea miaka 5 bila kushika ujauzito. Anamlea miaka 5 bila kushika ujauzito, miaka 5. Mwaka wa kwanza anamfundisha ule mtoto kuparamia miti, huku akimnyonyesha, anamuweka tumboni mwake. Mwaka wa pili anamfundisha yule mtoto namna gani ya kuchukua matunda na kuyahonja kwanza kabla hajayala, kisha anatembea naye amemweka mgongoni. Mwaka wa tatu mama anamfundisha mtoto namna gani atatembea. Mwaka wa nne mama Ya mademu anamfundisha kujiamini. Kuna watu wengine akienda ukweni utaona tu anasema shikamoo mama. Alfadhil Sheikh Yusufu nilimsikia kwa mbali kama mtu ajiuliza, hivi kuna mtu anawakataa wanawake? Sasa mimi ndio niko hapa jukwaani. Jamani, kuna mtu asiyependa wanawake? Tunamtazama shehe wangu atasemaje? Shehe, utanikumbusha, nina barua yako Sheikh Yusuf. Wako watu wameleta maombi kwangu ya kutaka kumuoa Sheikh, afwan, kuolewa na Sheikh Yusuf. Wako kama watano. Wawili ni Black America, watatu ni kutoka nchi za maziwa makuu. Sheikh, utanenepa ukipata bahati ya kuoa wale. Utanenepa. Na Burundi Sheikh. Na lakini hao wa Black America nimepata maoni kutoka kwa Sheikh wao, amesema kama ninakupenda nikupeleke pembeni na hawa. Lakini jamani, ukiona mke umemuoa alafu amekuwa mkaidi, wewe ndio umemfundisha ukaidi. Na ukimuoa mke kama hakupikii, wewe ndio umemfundisha asikupikie. Ukimwoa mke akikujibu vibaya, wewe ndio umemfundisha akujibu vibaya. Kwa sababu wengine tunaoa ili wanawake waje watufanyie kazi, na mwanamume hapiki mpaka akija Amerika. Lakini akiwa Afrika, mwanamke ndiye mfanyakazi wa ndani, si mke tena. Vijana, nakumbuka niliposimamia, lakini nakufundisheni kwa sababu nasikia mwaka huu wapo wengi wameoa. Marekani mnafanya kazi sana, wake zenu wanachoka. Nunueni mabeseni ya kuwaosha miguu wake zenu. Fanyeni hivyo. Nimekaa hapa mwezi halaka kwa maksudi imeniweka hapa na ikampeleka mwenzangu huko chini kidogo sehemu za baridi, ili yeye ashambulie area yake na mimi nibanane na area yangu. Lakini niseme ya kwamba iwapo mti utamwagia maji utaota vizuri. Na huyu mwanamke kama unataka akupe maneno laini, hata akiwa ni Marekani mweusi, wewe anza kumtendea mema kwanza yeye, kisha ubaki unamdai fadhila. Wako watu nimesikia anamwita mke wake, we njoo. Mwanamke haitwi we, mwanamke anaitwa sheri. Shehe wangu na kama uko pale Kigali au Burundi, mke wako anaitwa sweetie, lakini kwa Marekani ni sweetie tu taratibu, sweetie ni huko nyumbani. Lakini kuna majina mengine ukitaka unaweza ukamwita mke wako, mwite mkeo kirezi chanje. Msifu mkeo, Ufisa maso ngainyana mukobwa jana. Unamsifu mkeo, utapata tabu. Hata siku akiwa anajifungua mtoto, ukifika hospitali atakumbuka yale maraha uliyompa. Tunakwenda mwaka wa 5, mtoto anafundishwa sasa kutembea na baba, anafundishwa kupigana na maadui na kadhaa. Kisha mama anabeba mimba baada ya miaka 5. Lakini kama mama atamzaa mtoto jike, mtoto mwanamke, hawezi kushika mimba. Jamani, watu ambao wanagugo sana, hawezi kushika mimba. Mtakapotafuta haya ninayoyasema, andika mnyama anaitwa bonobos, ndio mtampata vizuri. Bonobos ndio mtampata vizuri. Hii ni lugha wanasaikolojia, chimpanzee wanamuita ni bonobos. Mtampata vizuri, mtamsoma alivyo. Ana akili sana na anajua kubembeleza. Anapotaka chakula kwa mke wake huwa anapiga magoti, alafu anaweka mikono katikati, kisha kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu anaomba anachokitaka na kunakuwa hakuna uasi. Shekhe wangu alinisomesha mwaka 1991, sintosahau. Tulifika pale Bugarama tukazungumza mambo mengine ambayo hakuna haja kuyazungumza sasa hivi, wengine wanaweza wakapeleka sehemu zisizofaa ikaja kuwa matatizo, lakini alikuwa anatujenga kifikra, anatujenga kiakili. Shekhe wangu aliniambia ya kwamba nyani anapokosea, akikosea, nyani wengine wanachukua fimbo wanampiga mpaka wanamua, hasa kosa la kwenda nje ya nyumba yake. Nadhani shekhe anakumbuka. Mtoto dume jike anapewa malezi. Mwaka wa kwanza anafundishwa kunyonya, mwaka wa pili anafundishwa kutembea mama yake akimbeba kifuani, mwaka wa tatu yuko mgongoni, mwaka wa nne anafundishwa kutembea, mwaka wa tano anafundishwa namna ya kutoa maneno laini kubembeleza wanamume. Unamkuta huyu jike anawekwa sehemu na majike kina mama na kina bibi wanakaa wanaimba, wanaimba na mtoto anaimba, wanaimba na mtoto anaimba, bila kusahau ya kwamba kiumbe wa pili anayejua mapenzi ni ndege aina ya albatros. Yeye huoa kwa kuimba tu, anaweka voko zake, mwanamke akiitikia anaondoka naye. Lakini huyu sokwe jike mwaka wa sita ambao mama yake anatakiwa sasa kushika mimba, huwa anakichukua kitoto, anatembea, anakiburuza, anakiburuza kitoto chake cha kike, halafu baba mtoto anamuweka mgongoni, anamwambia mwanangu, kuwa uyaone, huyu ndio mume wangu, we subiri upate wa kwako. Na kufundisha na mwanamume, mbebe mgongoni. Kina mama waume zenu wabebeni migongoni mwenu. Anasema Mwenyezi Mungu, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-insi wal jinn, tumewaandalia moto mkali wa jahannama binadamu na majini. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana mioyo lakini hawazingatii kwa ile mioyo tuliyowapa. Mioyo yao haiwasaidii chochote, hakuna wanachojifunza kutokana na maneno yangu. Walahum ayunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni, ni sawa na vipofu. Walahum adhanun la yasmauna biha, wana masikio lakini hawatumii katika kusikia. Ulaika kal an'am, hadha tashbih. Allah anawashabihisha, anawafananisha binadamu wasiosikia sawa na mahayawani. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama, ni kama mahayawani. Bal hum adall, bal hum adall. Mwenyezi Mungu anaweka msisitizo, Bali binadamu hao wasiokuwa na kitu hata kujifunza toka kwa wanyama ni wabaya zaidi, ni bora mahayawani kuliko ni watu kama hao. Unapoishi maisha ya kujifunza toka kwa wanyama, kwa mahayawani, unakuwa wewe ni mtu mwema. Wapenzi zangu, nilikuwa ninatoka Iringa siku moja, ninakatiza Mikumi, tukafika sehemu tukaona sokwe wengi, watu wanawapa ndizi, maana ni marufuku kuwapa chakula kama wali na kadha. Ndizi unawapa, machungwa unawapa, epo unawapa. Mimi nikasema ngoja ni testi kwanza, nikatoa mkono wangu nje ya gari, nikamuomba mmoja anipe ndizi. Ana ndizi huyo huyo, yule sokwe alimkata yule ndizi, akamenya, alafu akaniletea kwa heshima zote. Hayawani, mnyama ananipa, mnyama anajua kutoa. Lakini leo waja wa Mwenyezi Mungu, leo waja wa Mwenyezi Mungu, tunayo madrasa inajengwa Bujumbura ya kulea watoto mayatima, ya kulea watoto mayatima. Wallahi hakuna yeyote kati yetu sisi tangulia kufa, hakuna. Unaweza ukafa ukamwacha mwanao ni yatima. Unaweza ukafa ukamwacha mwanao ni yatima. Atalelewa vipi kama wewe hukuwalea mayatima? Nani miongoni mwetu anaweza akapenda hali ambayo ipo Afrika, hali ambayo ipo Afrika? Tukitembea tunaona mashallah chakula ni kingi. Juzi nimemwambia, jana nimemwambia shehe, mimi nataka niulize bei ya kontina, nikaekae kidogo kwenye mahafla hafla, ninachukua chakula ninaweka kwenye kontina, nitapeleka kusaidia hata mbwa wetu kule Afrika. Shehe akanambia kitafika kimeoza, kitafika kimeoza. Lakini niwaulizeni, katizeni mitaa ya Bujumbura, katizeni mitaa ya Bujumbura, pale Avenue du Peuple Burundi inakamatana na Avenue de l'Uprona, barabara ya kwenda Ikulu. Pale kuna mabinti mpaka saa 6 usiku wako pale. Shuka nenda markazi, kabla hujashuka ule mlima, nimekutana na vitoto vidogo vinabakwa usiku. Nani anaweza akafurahi mtoto wake abakwa usiku, yupo kaburini, na kule kaburini anaona jinsi mtoto wake anabakwa. Anabakwa kwa sababu hana mama, anabakwa kwa sababu hana baba. Nani anakubali hivyo? Kama hukubali, changia mfuko wa kujenga kituo cha watoto yatima. Ule mfuko si wa watu wa halaka, tunajidanganya. Ule mfuko si wa Sheikh Salum Daudi, ule mfuko sio wa Sheikh Omari, ule mfuko sio wa Mzee Anzuruni, ule mfuko si wa kwangu, si wa Moshi, ni mfuko wetu sote. Aibu, toka mwaka juzi ninasikia mmeanzisha ujenzi wa kituo cha watoto yatima, toka mwaka juzi mpaka sasa nikituma makachero wangu wananiambia bado, bado, tena wananiambia tena bado sana Sheikh. Imana yache tu. Mimi na watu humu mnawajua, mwaka jana wengine wamepitia kwangu, wamenunua Mbezi Beach milioni 40. Mimi naomba kidogo na kwenda kutembelea, baada ya miezi miwili mitatu nakuta nyumba ya ghorofa. Na wauliza, jamani, hapa kuna mtu amenunua? Ah, ni yule kijana wako yuko Marekani. Jenga nyumba kubwa. Alafu najiuliza, huyu siku ya kufa atakwenda na hili jumba? Hiyo nyumba unayoacha unajenga, unaacha kujenga nyumba ya Allah kwa ajili ya mayatima. Mkeo pengine akaolewa na mume mwingine, amempeleka baba yako mahakamani, mama yako mahakamani, na lile mtoto lizako ni mkubwa limewekwa ndani, alafu anaolewa na mwanamume mwingine sharubaro, suruali ameshusha mpaka huku chini. Wewe uko kaburini, Allah anakuuliza, pesa ulipata Marekani, Ulilipa kodi sawa, ulinunua gari ya mkopo BM, ulilipa vizuri, mimi nawe umenilipa nini? Sala zako unasalia ndani ya gari kutwa nzima, unakusanya sala zote kwa pamoja, mimi umenilipa nini? Allah atakuuliza. Watoto wanafukua kwenye taka, wanakula chakula kwa sababu tu wamewakosa wazazi wao. Sisi si wazazi wao. Watoto hawasomi kwa sababu hawana pesa za kuwalipia shule. Ifikie nafasi tuone aibu, ifikie nafasi tujiulize kwa nini, ifikie nafasi usisubiri uongozi wa halaka ukuletee simu ya kwamba changia, bali wewe tafute kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah. Mayatima wanapata taabu, mayatima wanasumbuliwa, mayatima wanahangaishwa, mayatima wanasumbuliwa. Jamani, tumuogope Mwenyezi Mungu. Namaliza, maana mwanzoni viongozi wa halaka huko walikuwa wanacheka cheka, sasa naona wamekunja sura kama wamekula pilipili. Wanataka kuniambia shehe, itosha, enough. Nami nasema shukrani. Jamani, mimi kisa hiki nakitoa, wallahi sijui nilikisikia kwa Alfadhil Sheikh Yusuf, sijui mwingine anapita, tazama jicho kali kama Boko Haram. Ndio mnatufanyia hivyo leo kweli nyie jamani? Tuacheni tuseme, tunarudi zetu Afrika. Sisi hatuwezi kwenda na makaratasi ya Burundi, sisi si Warundi bwana. Nimekuelewa sasa. Mzee mmoja, sijui kisa hiki nimekisikia kwa nani, lakini mimi mawaidha muda wote, hata hapa nilipo hapa Houston, nadhani hata nyumbani wanajua, hata mabosi wangu kuna Sheikh Shabani, Sheikh Musa wanajua, mama anajua, baba anajua, mzee Anzuri. Mimi hupenda sana kusikiliza mawaidha ya Sheikh Yusuf. Jamani, hupenda sana Sheikh Yusuf. Utapata raha sana kama akitoa hutuba amekasirika. Unapata raha sana. Yaani hutuba zake ni sasa kisa hiki sijui ni bwana kisa cha nani cha Ahmadi. Nilipata kwa Sheikh Mohamed Hassan, lakini Sheikh akaja akanisafishia njia. Barakallahu Sheikh wangu, inni la uhibbuka fillah. Amin ya Rabbi. Mzee mmoja nimalizie sasa na kisa hiki. Tajiri, jamani, hapa vijana wote nyinyi ni watu wa El Azhar, eh? Hivi mtakuwa na ghorofa 10 10 kama majengo 30 60, si tajiri mimi? Eh? Tajiri? Huyu mzee tajiri. Tajiri anatembelea gari ya milioni 500. Ana nyumba ina ghorofa kama 4. Wafanyakazi mlioani nyumbani kwake wako 32. Wafanyakazi. Siku moja anatoka anakwenda Alexandria kupumzika kidogo. Kamwambia mkewe, watoto wawili, dereva, twende tukapumzike. Na mke anatii amri. Walipofika njiani, ile gari ikatoa ishara kwamba punguza mwendo, punguza mwendo, malakul mauti amesogea hapa. Dereva hakusikia, ile gari ikapinduka. Ikapitia na mangamia walikuwa pembezoni, wakafa wengi. Baada ya wiki mbili, yule mzee anapata fahamu, anaona madaktari na manesi wamemzunguka, anauliza, jamani, hapa niko wapi? Wanamwambia hapa ni Cairo, umerudishwa Cairo hospitali. Mke wangu kadafere, Yule binti wangu kadavere. Na yule kijana wangu handsome kama Sheikh Yusuf kadavere. Wamempa matibabu. Anataka kujikuna, anaweka mkono wapi, hautoki. Pata haja, anataka kushuka kitandani, wapi? Anaanza kupiga kelele, nesi, nesi, nesi anakuja, mmenifanya nini? Mikono yangu haifanyi kazi, miguu haifanyi. Nesi anamdunga sindano nyingine ya usingizi, analala. Baada ya siku anaamka, madaktari wanakuja. Mtu kwa tajiri unapatwa na madaktari mengi, kuna wenye vipara, kuna wafupi, kuna mamutawere. Wakamwambia mzee, hali iliyokukuta umepata shalali, umepooza mwili, kinachofuatia ni wewe kwenda nyumbani, maisha yako yote utakuwa ni mtu wa kuhudumiwa. Nilie nikubaliane na kadari yake Allah. Pale nyumbani alikuwa na mfanyakazi wake, kila siku anagomba na mfanyakazi, we mchafu, unalalia nini chafu, godoro chafu. Akitaka kutoka anatizama kwenye kijumba cha yule mlinzi, anamfokea. Lakini sasa amelazimika huyo achukue ile godoro chafu alipeleke chumbani, alipeleke chumbani. Na yule mlinzi ambaye ni kabila la huyu mzee ndiye amhudumie, kwa sababu kuna aibu zingine ni bora mtu wa nyumbani azione. Akawa akitaka kujisaidia, wamemfundisha namna ya kuleta kopo, anamsafisha. Tajiri, tajiri ana majumba, ana mahoteli, ana mabilioni ya hela benki, anajisaidia na anasaidiwa kujisafisha. Lakini siku moja huyu mfanyakazi alichoka, na hapa ninamalizia, akalala akakoroma. Huyu mzee akawashwa kwa ile kulala sana jasho, akawashwa mgongoni, akawa anapiga kelele kumwita yule mfanyakazi aje amkune, yule naye anakoroma, anamwita yule naye anakoroma. Kilala na mtu anayekoroma raha kweli. Binti mmoja aliolewa usiku saa 8, naona simu, shehe, mimi siwezi. Kwani nini mama? Shehe, nimeolewa na ng'ombe. Na mabinti wa siku hizi wa kisasa anachukua kabisa simu anamwekea pale. Naambia mama amekata roho, yuko kwenye sakarati mauti. Mimi siwezi shehe. Lakini waraha. Hata mimi nilijirikodi siku moja nakapigaga kidogo kidogo sisi. Akalia yule mzee mpaka alfajiri. Yule baba anaamka, anamkuta bosi analia, amewashwa, amewashwa. Akamwambia, piga simu niitie Sheikh Muhammad Hassan hafidhahullah wa ra'ahu. Sheikh, unamfahamu Sheikh Muhammad Hassan eh? Mashaallah. Al-Azhar unamfahamu eh? Akaitwa Sheikh. Sheikh akaenda. Akamwambia nini tena mzee? Akasema, nimekuita na habari muhimu. Si nyinyi ndo mashehe? Si mnatuambia misikitini mnajua kuzungumza na Mwenyezi Mungu, mnatuambia tuzungumze. Sasa nakutuma kazungumze naye. Kamwambie nyumba zangu zote za hapa Cairo ninampa, za Alexandria ninampa, za Sharm el Sheikh ninampa, za Port Said ninampa, na pesa benki sasa hivi Njooni kama wanne watano, kama walivyosema madaktari, msaini, mtoe pesa zote, mimi nampa Allah vyote, nampa, nibaki maskini, lakini namuomba Allah anipe kitu kimoja tu, huyu mkono ufanye kazi kwa ajili ya kujikuna, kwa ajili ya kujikuna. Wapenzi zangu, kabla hatujakutwa na haya, tumpe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Tumpe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya amani. Tumpe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya vizazi vyetu. Kama nilivyosema huko mwanzo, kufuatana na wakati, niliona hii mada niitoe kama mawaidha na niiweke iwe mseto mseto, nikigusia vitu mbalimbali. Akhiran niseme kwamba iwapo tumetokea na matatizo, wengine hatuwaheshimu waume zetu na waume hatuheshimu wake zetu na watoto hatuheshimu mama zetu, nidhani bado tuko na uhai. Usiku huu wa leo na kesho ni siku ya kusuluhisha yale ambayo uliyoyaharibu juzi na jana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.